Mimi kukua in a good working relationship with my governor, it's natural. It is expected because tunapigania nini? Oversight yangu ni upande ya national. Oversight yangu haiko kwa county. Sasa vita yangu na yake inaanzana wapi? Kunayo kweli?
Unasema hakuna.
Hakuna. I should have with my governor ni ya kusaidiana kusukuma sub-county ya zingine tuongezewe, kama ni mambo ya kama yeye mimi nimealikwa, tunapatana hapo na tuongee na sauti moja mambo ya maendeleo. Kama president ako hapo, tumuelezee shida za watu wetu. Mimi siku hata moja sijaenda ku attend functions za county government, sijawahi. The only time you will see me on the ground sharing platform with my governor is when it involves a national event or a national function ambaye rais anakuja, ama harambee kama hiyo yenye tunaenda kuchangia wamama, kwa sababu wamama tunaenda kuchangia ni wale walitupigia kura. Kama ni hivyo, ni nini nimekosea senator wa Isiolo County? Kila siku lazima anitaje, kama ni harambee lazima anitaje, kama ni ofisi ya serikali lazima anitaje, kama ni National Assembly lazima anitaje kwa wajumbe, kama ni Senate lazima aniongelee vibaya kwa wenzake. Hiyo ndio ile swali nimetafuta majibu nimekosa. Nimeona anajaribu kuninyanyasa. Na unajua mimi I'm not a coward. Mimi si mtu wa kunyanyaswa. Mimi nimechaguliwa vile yeye amechaguliwa. Watu hafai kuniweka kwa hiyo mambo. Mimi ya wote. Mimi vile nimekuelezea hapa, jamii ya Isiolo yote nimepanga kuwahudumia kwa uwezo wangu wote kwa usawa, bila kubagua. Sasa huyu dada yangu amefanya ikuwe business yake. Sasa mimi ni mule mtoto, yeye anabully daily, anabully. Ananiharibia jina hapa, ananiharibia. Sijachaguliwa na watu wa Isiolo ndio niende kuwa harassed na senator. Mimi sijachaguliwa na watu wa Isiolo ndio niende kuwa scandalized na senator. Ni kila ofisi naingia naulizwa mambo ile amesema hapo, badala ya kuulizwa mambo ya development.
Ni nini, tueleze tu ni jambo kama gani hivi amezungumza ambayo
Nitakuanzia na moja moja in details nitakuelezea. Adesh, wakati tulimaliza mambo ya election hivi, kuna mzee mashuhuri sana. Mzee ako na dini, mzee anaheshimika. Aliniita mimi, Senator Dullo na Gavana Guyo kwa heshima kubwa sana na kwa unyenyekevu. Akasema the last 5 years Isiolo haijapata maendeleo yoyote. Hawa raia wamewachagua ni watu maskini sana. Hawa raia ile kitu wanahitaji kutoka kwetu ni huduma na maendeleo, kutupa mambo ya maendeleo kando. Alitupea mawaidha. Hiyo ni mawaidha nzuri ama mbaya?
Ya kushikana viongozi ni nzuri.
Tulimaliza hiyo mkutano hivi, Senator Fatuma aliita Governor Guyo to the next room. Next room kama nimekaa hapo. Akamwambia opposite of what we were told there. Opposite. Akamwambia governor, wewe unakumbuka last election vile watu wa jamii fulani wali behave. Mimi nakuomba hakikisha hiyo jamii hakuna kitu wanapata kwako. Na tuanze na huyu women rep, tuanze na yeye. Wakati alimaliza kupeana hiyo mawaida, the good thing, Governor Guyo is a very honest human being. Alitoka hapo akauliza, kwani senator amesahau hii jamii pia wako na haki na wamenipigia kura hata kama ni kidogo. He was so disturbed by that statement, by the way. Na unajua ameproject kwangu, anasema tuanze na huu.
Na huyu. Tukitoka hapo, mimi nilisikia hiyo maneno yote nikanyamaza, sijawahi ongea. Tarehe 29 mwezi wa Oktoba 2023 nilishtuka nikiona Senator Fatuma akitoa press conference anaongea juu yangu. Mimi sijai kosana na yeye, sijai mwambia chochote, sijai ingilia kazi yake. Alisimama hapo akaongea kuhusu mimi. Na highlight two things yenye alisema kwa hiyo press conference. Alisema mimi nimeandikisha relatives wangu 10 kwa county. Chief officers 10 relatives wangu. Mimi leo nataka kumchallenge Madam Senator. Kama kuna ndugu yangu kwa hiyo county ameandikwa chief officer aseme. Kama kunayo aseme. Kwa sababu siku hiyo aliongea uongo. Na unajua mimi nazidi nikiambia watu si mzuri kuongea uongo, na Madam Senator unfortunately anapenda kuongea uongo sana. Kwa hiyo chief officers list yenye amefanya relatives wangu hawana haki ama ni nini? Number one. Number two, kama hiyo jamii wote hao wenye wamepewa kazi ni relatives wangu, wale wamebaki ni relatives wa nani? Kwa sababu sijasikia yeye akisema kuna relatives wake pia. I have no single relative working in that county. I only have a sister mwenye amekuwa akifanya kazi national government as a public health officer, ndio akarudishwa kwa county wakati watu wengine wote walirudishwa. Besides that, mimi sina relatives mwingine hapo. But alisimama mbele ya watu wa Isiolo kuwaelezea mimi nimeandikisha kazi ama gavana ameniandikia relatives 10 kuonyesha watu mimi ni mbaya, mimi ni mkabila. Na sasa hiyo anaongea uongo. Kitu ingine ya ajabu ya aibu alisema kwa hiyo press conference hiyo siku. Alisema kuna ndugu yangu ameandikwa head of revenue kwa county government ya Isiolo. Ndugu yangu ameandikwa head of revenue kwa county government. Huyo ndugu yangu yeye alikuwa na target hiyo siku anafanya county government of Nairobi mpaka wa leo. Na nauliza swali, angeandikwa kwani hana haki? Wacha vile hajaandikwa, angeandikwa haki ama ana, kwa sababu hata yeye ni mkaaji wa Isiolo, hajatoka kaunti nyingine. But on that day, she stood in front of the camera and lied to the public, telling them that I have a brother who is a head of revenue in Isiolo County. That is another lie. That is another big lie she told Isiolo people. Why she said that lie about me, mimi sijui mpaka wa leo. Sisi ni watu tuko na familia, tuko na watoto, tuko na mandugu, madada, tungependa, na ni viongozi, tungependa kuheshimika. Ukiwa na shida na kiongozi mwenzako na unataka kumwambia kitu, mwambie tu yeye, usiende kwa familia yake. Unaanza kusema, oh, familia yenu iko hivi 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 na hivi. One thing that I'm proud of, yenye senator kila siku anatembea akiambia watu, anapiga simu akiambia watu. Na the last day kwa Harambee. Na hii mambo alianza wakati nilikuwa CAS, by the way. Wakati nilikuwa CAS akiambia watu, oh, unajua Mumina ni girlfriend wa PS fulani. Sasa hii sasa anatembea akiambia watu her age. Mtu mwenye anafaa kutukalisha sisi chini, kutupea advice, kutuguide, kutuambia hii ni makosa na hii si nzuri. Anatembea akiongea kwa ofisi ya serikali, kwa bunge, kwa senate, kwa raia wa Isiolo. Anasimama kwa Harambee anaambia watu sijui 10 kitili na miti hana obboleettii yede, niitiin tana obboleettii yede. Tena ananiita niiti kila mahali. Sijui ni nini nimekula nini yake. Huyo mama ameshinda akiniharibia jina kila mahali, making my work so difficult. Making my work so difficult because everywhere I go, hiyo ndio ile swali naulizwa. Jameni, hiyo ndio ile heshima uongozi iko nayo. Is that the reason why Isiolo people Stood on the queue for hours and hours kutupigia kura. Hiyo mambo imenifanya nikuwe na huzuni sana, kwa sababu when our focus is on serving the people, yeye anatuscandalize, anasema huyu ako hivi, huyu ako hivi, huyu ako hivi. Na mimi kwanza amenianzia kitambo sana. Hiyo ndio ile changamoto niko nayo katika kazi yangu. Alafu Kadesh, mimi nilikwambia sina allocation ya mambo ya drought na flood. Si mtu anatembea kuomba. Isiolo kuna jamii yenye haijapata shida ya flood na shida ya drought.
Jamii zote ziliathirika.
Unfortunately ili happen, iliathirika. Ukienda Sericho, ukienda Merti, ukienda Kina, ukienda Tari, ukienda hata hii sehemu ya town, unaweza bagua jamii ya Borana na Sakuye vile wanaishi, unaweza wabagua.
Aha, unasema haiwezekani.
Hiyo drought juzi ili affect watu wa huko sana. Wakati tuliingia kwa viti, ili affect sana. Kuna watu walikuwa nakufa na njaa wakati tuliapishwa tukaingia kwa viti. Wakati tunajaribu kuona vile tutasaidia, na nashukuru kwa sababu kusema kweli county ilisimama na raia wakati hiyo. Ile intervention county government ilipatia raia wakati hiyo haijawahi fanyika mbeleni. Watu walikuwa wanapewa maji kupitia Utabuza. Watu walikuwa wanapewa chakula kupitia relief food. Wale ng'ombe zao zilikuwa zimeshindwa kuamka, walitafutiwa transportation wakapeleka ng'ombe zao Tana River to survive the drought. Ilikuwa wakati ngumu sana, na ilikuwa wakati any human being, especially a leader, ata feel for binadamu bila kubagua. Bila kubagua. The most unfortunate thing, Adesh, mimi pia nilikuwa natembea naomba national government na wale wafadhili wengine. Ile kitu napata nilikuwa natuma. Na saa zingine tunakimbia huko kuangalia vile watu wanaendelea. Gavana mwenyewe nakumbuka alienda upande ya Cherab, akaenda upande ya Kina, alitembelea watu wa ng'ombe sana wakati hiyo. Adesh, wakati mimi ama gavana tuna make any step ya kuenda hiyo side, mimi nataka kuelezea vile huyu senator anaweka chuki kati ya jamii. Wakati tuna make effort ya kusaidia watu kwa sababu hali ni mbaya sana huko, akituona tumepanda ndege ama tumeelekea the other side kusaidiana, badala ya join sisi tuende tusaidiane sisi wote, anabaki hapa Nairobi anapigia mandugu zetu wengine wale wamebaki upande ya town, anawapigia simu, anawauliza, ile kura yenu mlipigia watu tumeona imekosa faida. Saa hii wanakimbia kwa wale watu wenye hawajawapigia kura, wanaenda kusaidia. Nyinyi mmewachwa, mmebaki hivyo. Is that a way a leader should engage raia?
No.
Hiyo kitu inasaidia kweli? Hawa watu tunaenda kuwasaidia kwa sababu situation yao ilikuwa very bad. Yeye hata yeye badala aombe msaada afuatane na sisi, anabaki kupiga simu kona yote.
So kuma
Nyinyi mmesaidika, nyinyi mmewachwa, na juzi mliwapigia kura, mmewachwa. Such kind of talks. Toka hapo. Tutoke hapo.
Ndio.
Wakati tulifanya harambee ya Burat na Garmara, tulikuwa tunapigwa vita 24/7 online kwa sababu yeye anapigia watu mpaka the other side, anawapigia, anawaambia, "Hey, mnaona vile wanamwaga pesa kwa Waturkana na nyinyi mumewachwa. Nyinyi mumewachwa." You know, such kind of kujaribu kuweka wedge between communities living in Isiolo. That is not what you expect of a leader. Unaona? Juzi hii mwaka nilijaribu kuomba chakula Child Welfare Society. Nikasema hiyo chakula iende Kina, iende Garbatula, iende Oldonyiro, iende Bulapesa, iende Chari. Na ikaenda Burat. A week before distribution ya hiyo chakula nilipata a lot of challenge. Hawa watu wananipea hiyo chakula walikuwa wanataka details ya wenye wanapewa chakula. Na hiyo details haikuwa hata ina include ID.
Ilikuwa tu number of people, number of household na wale watoto wanaishi kwa hiyo household. Tuende tutengeneze hiyo data, turudi nayo. The moment gari yangu ilienda kwa ground kwenda kuchukua hiyo data, huyu madam alipiga simu kona yote kuambia watu mimi naenda kusaidia county government kucollect data, ID ya watu na namba ya simu, ndio niwapatie wafunike ile pesa wamekula ya relief. Can you imagine? Akaachilia hiyo information kwa ground. Wakati officers wangu wanakuja ground, ile swali ya kwanza wanaulizwa ni hiyo. Oh, unajua senator ametupigia, amesema tusipeane details yetu kwa sababu sisi tunachukua details kwenda kupatia county government wafanye cover up ya ile pesa waliiba. Can you imagine that coming from a very senior, very senior mother? Wacha nimalize, wacha nimalize, Adesh, sijamaliza bado.
Ai. Ai. Ai.
Immediately after election, she really wanted to put me at loggerhead with Sakuyes. Hawa watu walinibeba kama msichana yao, hii jamii ilinibeba kama msichana yao, wakanipigia kura, wakaniweka kwa kiti. I have so much respect for them. Lakini immediately election iliisha hivi, alianza biashara ya kunigonganisha na wao. Akaanza kuambia, "Oh, unajua gavana wenu ule mlichagua, he is not in charge of the county government. Sasa mwenye ana run county ni Mumina. You guys mumepoteza, mumekosa kila kitu yenye mlifight for." Yani aliwaweka fitina, aliwaweka fitina, aliwaweka fitina, but I thank God sahii wameelewa mambo vile iko. Is that what you expect of a leader? That hiyo agenda alikuwa anasukuma ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa mbaya sana kwa sababu alifanya ikae ni ukweli. Na mimi nilikwambia saa zile the only relationship I have with the county government of Isiolo ni wakati kuna national event ama kuna function ambayo ina involve minister ama president ama deputy president, ama hii mambo ya harambee ambayo tunaenda kusaidia watu ndio inatuleta pamoja. Any other business, I have no idea what is happening in that county. But of course, as a leader, once in a while unaomba leader mwenzako kitu. Unamwambia kama ni governor, unamwambia, "Governor, nisaidie hapa." Kama ni MP, kama Mheshimiwa Samal, namwambia, "Mheshimiwa, nisaidie hapa." Hiyo ni kawaida ya viongozi kusaidiana. Zaidi ya hapo hakuna kitu kingine. Lakini yeye alikuwa anataka kufanya mimi nikae nikuwa isolated, nikae kama mimi ndo mbaya kwa jamii zote. Alikuwa anataka kusend hiyo message kwa jamii zote. Juzi wakati tulienda kusaidia watu wa floods wa Merti, na mimi unajua mimi sijafunzwa kuongea uongo, I tell the truth. Wakati tulienda kusaidia watu wa floods Merti, tuliona kuna shida ilitokea hapo. Hata kama watu walikuwa naona hiyo shida ni MCA peke yake, she was also part of it, and I will tell you how. Wakati kulikuwa na commotion ilikuwa inaendelea, watu walikuwa napiga piga kelele, she was making calls to that leader, monitoring the whole process ya sisi kupigiwa kelele. Sisi tulienda kusaidia raia, hatukuenda siasa. She was monitoring the whole, na tulikuwa tunaona vile alikuwa anapiga simu, alafu anapigia simu kiongozi fulani wa national government mwenye tulikuwa tunaenda na yeye kwa ground, anamuuliza, "Enda kusaidia watu wa Merti, mumebeba bibi na bwana kwenda huko. What is that?"
Anauliza
I am the women rep of this county, duly elected by people. The governor is a duly elected governor, elected by people. What brought us together is serving the people of Isiolo, nothing else. Sasa kiongozi mzima akipiga simu kama hiyo kuuliza mfanyakazi kuu wa serikali kuu swali kama hiyo, what is she up to?
mkiwa Mlikuwa mnapeleka usaidizi Wakati mlikuwa mnaenda Merti,
What is she up to? Tulikuwa tunaenda Merti, na hiyo ndio ile swali alikuwa anapiga, na tulikuwa tunasikia akiuliza hiyo swali.
Hiyo simu mlisikia vizuri?
Mimi mwenyewe nilisikia akipiga hiyo simu, akitaja hiyo maneno.
Anamuli
Na si kitu na sio kitu anasema siku moja, anasema kila siku.
Anasema mmebeba bwana na bibi.
Mambo ya KPR, mambo ya KPR. Hiyo mwaka yote tujaipata KPR. Tunang'ang'ana, tumepata, tumehakikisha jamii zote zimekuwa enlisted na tunaongoja tupewe. Alipeleka Senate. Alipeleka Senate. Akafanya ikae kama ni makosa. Akafanya ikae kama iko na dosari tusipewe. In fact, that is what made it delayed. Hiyo ndio imefanya ikuwe delayed. Mambo ya chief. Chief kawaida vile inaandikwa, unaangalia ni jamii gani wako wengi pale, unawapatia opportunity wakuwe represented na mtu yao. Sisi kama viongozi wengine hatuna interest tofauti. Sisi ni kuhakikisha tu kama ni sehemu wameishi jamii fulani wengi, wamepea mmoja wao akuwe chief ama assistant chief. The same issue alipeleka kwa Senate. Kufanya ikae kama iko na kashfa. Na haikuwa na kashfa. So Adesh, in short, this is somebody who tells lies, kugonganisha watu, who scandalizes leaders, kufanya wakae wabaya, unaona? Ni an advanced hatred kati ya jamii. Unaona? Ndio ikae kama jamii inakuwa isolated, kila mtu isolated, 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 watu wakuwe na chuki kati yao. Hiyo ndio ile fitina anasukuma. Alafu anaharibia watu wenye wako na watoto, wako na familia, wanaishi maisha yao tangu zamani, anawaharibia jina by talking about things that are so shameless. Shameless. Unaona? Wakati niliongea about changamoto, Adesh, these are the changamotos I'm talking about. Wewe niambie, put yourself in my shoes. Utafanya kazi aje kama left, right, center scandal inakufuata kwa sababu kiongozi fulani anaongea about wewe hivi, anaongea about wewe hivi. Kazi unataka kufanya ana scandalize. Vile una relate na viongozi wenzako ana scandalize. Ukienda kwa ofisi ya serikali kuomba msaada, anapiga simu kwa jamii anasema nyinyi mmewachwa mjue. Yaani hakuna kazi nyingine. Huyo mama huwezi mpata kwa mazishi. Huwezi mpata kwa shida za drought akisaidiana, huwezi mpata kwa shida ya floods akisaidiana. The only time utamuona ni kwa harambee moja kwa mwaka, wakati anataka kutukana watu. Wakati anataka kusema pesa imeibiwa. Wakati anataka kuharibia familia boma yao na kuharibia viongozi wenzake majina. That is not the right thing, and we must call her out for that, by the way. We must call her out for that. Nataka kuelewesha watu wa Isiolo what it means, mambo ya oversight. Nataka kuwaelewesha. Unajua hatuwezi hata raia wanadanganywa kila siku. Hata sisi kwa national, wale tuko kwa National Assembly, tunafanya oversight. Na tuna oversight serikali kuu. Tofauti yetu na Senate ni sisi tuna oversight serikali kuu, wao wana oversight counties. Na oversight haimaanishi unaenda kucondemn mtu na kumharibia jina. No, hata mimi niko kwa committee exactly kama hiyo yake, lakini yangu ni ya PIC. Yake ni PAC, yangu ni PIC. The only difference ni mimi na oversight national agencies, yeye ana oversight county. Na kuna taratibu na decorum ya kufanya kazi. Hauwezi tumia hiyo committee kuharibia watu jina, kuwafanya wakae kama uwezi, kuwafanya kama wao hawajali mali ya umma vile inatumika. Hapana, you don't do that. When you oversight, you also correct people. You also give them a chance to improve. You also guide them to grow. Au tuna macho tu moja peke yake ya kuona pesa imeibiwa, hata mahali haijaibiwa unasema tu imeibiwa. No, that is not how it works. Kwanza Inagaidiwa na ripoti ya Auditor General. Ripoti ya Auditor General ikikuja inasema hapa kulikuwa na shida fulani, hapa kulikuwa na shida fulani. Na hiyo shida haimaanishi pesa imeibiwa saa zote. Inaweza kuwa pesa imeenda, lakini si saa zote inamaanisha pesa imeibiwa. Saa zingine inaweza maanisha documentation haijafanywa vizuri. Saa zingine inaweza maanisha wamesahau hata kuleta hiyo documentation wakawacha. So unaambia watu mnahitaji muda kiasi gani muweze kupanga kazi vizuri mrudi. Hata unawauliza mnahitaji muda kiasi gani? Na out of the 47 counties, Isiolo si county peke yake ambaye iko na senator na iko na role ya kuoversightiwa. Kila county, kila governor anaitwa. Sijaona kama ya Isiolo. Document inawekwa kwa social media, mambo inastreamiwa kwa social media, watu wanatangaziwa pesa yenu imeibiwa. Ground inachemushwa. Oh my God, I have not seen anything like that anywhere else. Hiyo ni siasa na ni uchochezi, kwa sababu oversight hata sisi tuko kufanya. We don't harass people. We don't condemn them. Unaona? We don't make them look like thieves immediately. We help them to correct where there is a problem. Where genuinely unaona pesa ya umma imepotea, you highlight na unasema other institution like EACC na DCI wa take up your responsibility. It's not for you to go around shouting all over the place. Unaharibu county jina. Sasa hii Nairobi tumeshinda kutembea. Kila mahali unauliza nini mbaya na Isiolo? Kila mahali tunauliza nini mbaya na Isiolo? Sasa tunasema nini? Na wacha nikwambie, nataka kuambia pia raia wetu wa Isiolo. Vile wanachangamkia kusikia vitu mbaya, pia wafanye effort ya kujua ukweli. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda ukweli. Na ukweli ndio itatu set free. So wacha tu tukue na heshima, tufanye kazi na utaratibu bila kuaibishana. Sisi ni viongozi, raia wametuchagua tuwapatie service, na si mzuri kutembea kuharibia kila mwenzako jina, kila mtu jina jina, na kila kitu ni saa zote ni vita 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 vita. Kama kweli pesa imepotea, useme pesa kiasi hii ya raia imepotea. Wacha hii mambo sasa EACC na DCI ishughulikie. Hiyo ndio kwanza ni nzuri kwetu, kwa sababu hatungetaka mtu aibe pesa yetu. So seneta yetu atusaidie, akiona imeibiwa apeleke mbele. Lakini kutuma document kwa raia, kwa bloggers ya kusema pesa imeibiwa, oh, balabala blue blue, yani mpaka Isiolo inakaa kama we are on fire 24/7. It's a battlefield. Yani ni vita, watu wanapigana. Wewe unafikiria audit queries ngapi iko kuendelea kwa bunge, watu wanaquestioniwa? Ni ngapi? Ni nyingi sana, zingine mbaya zaidi. But kuna kaheshima watu wanapeana wakifanya hiyo kazi. Oversight inafanyika wakati unaweka heshima ndani yake. So ya Isiolo hakuna heshima.
So vile governor alizungumza hapa juzi akasema kwamba kuna senator anaenda ofisi yote anatuharibia jina, sijui na wako na uhusiano labda ya kimapenzi.
Hakuna kazi ingine senator huwa anafanya, ni hiyo tu. Ofisi yote ya serikali akikuja, hiyo ndio ajenda yake ya kwanza. Si juzi alisimama kwa harambee akasema hii harambee ya Saturday. Alisimama hapo akasema nini? Alisimama hapo, watu wa Isiolo wanajua ni nini alisema hapo. Honestly, hata kama aoni atupatie heshima, si apatie heshima familia yetu. Sisi wengine tuko na watoto. Watu wako na mabibi zao kwa nyumba. Wanahitaji kuwa na heshima. Tuko na mandugu zetu, tuko na madada zetu. Hakuna heshima yani tunafaa kuonyesha hawa watu. Is that why we've been elected?
Hiyo ndio kitu imefanya watu wa Isiolo watupigie kura, kwenda kuongea about that badala ya kuenda kuwafanyia kazi, kuharibia wengine jina. Nimeongea mambo ya oversight vile inafaa kufanyika, Adesh. Hapa kuna oversight inaendelea. Oversight should also help us to improve on our processes. Hii unaona inatusaidia.